الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jana katika darsa yetu tuliona kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Yasin aya 58, kauli inayosema salamun qawlan min rabbir arrahim, kwamba hili ni tamko la Mwenyezi Mungu, salama, ndivyo watakavyoambiwa watu wa peponi. Kisha Mwenyezi Mungu anasema qawlan min rabbir arrahim, hiyo ni kauli inayosemwa, itakayosemwa kutoka kwa Mola mlezi mwenye kurehemu. Na tukaona kwamba kama ambavyo peponi kuna mahitajio ya binadamu yarhamukallah ya kimwili, vile vile kuna mahitajio ya kimaana na ya kiroho, kama vile kuwepo na amani. Na tukaona aya nyingi katika Qur'an na kwamba watu wa peponi wataambiwa udkhuluha bisalamin aminin, kwamba waingie pia kwa salama na amani. Tuliona duniani kadiri ambavyo amani na usalama ilivyokuwa ni haja ya binadamu katika maisha yake, na mara nyingine akaitanguliza hata zaidi ya haja ya kimwili, kama vile kukimbia vita, akaacha mali zake zote na mahitaji yake mengine yote. Lakini tumeona na tunaendelea kuona kwamba kuna mambo yanayosababisha mtu binafsi katika nafsi yake akakosa amani, kama vile hasira, huzuni na hofu. Na kuna mambo yanayochangia mtu akaweza kuondoa hivi vishawishi vya kuleta huzuni na kuondosha amani ya ndani, kama vile kusamehe, kushukuru kwa ihsani ambayo umefanyiwa, mapenzi. Hivi vitu vinakujengea amani wewe, amani ya ndani kabla ya amani ya nje. Kabla ya kuendelea na darsa yetu, tumalizie kitu kidogo sana, kwamba katika amani ya nje ambayo tumesema kwamba hawezi kuileta mtu kama yeye hajajengeka ndani kuwa na amani. Hii amani ya nje ambayo tunaweza tukaona vielelezo vyake kwa kusema kwamba hapa pana amani, hapa hakuna amani. Kwa mfano, panapokuwa na vita tunasema hakuna amani. Panapokuwa na njaa vile vile tunasema jamii haina amani, kwa sababu njaa na umaskini ni vitu vinaondosha amani katika jamii. Vinaondosha amani kwa sababu binadamu anapambana siku zote aishi. Sasa anapokuwa hana na mwingine anacho, Panakosekana amani. Lazima pawepo na mapambano baina ya mwenye nacho na asiyekuwa nacho. Mapambano lazima yawepo. Na kwa uhakika huyu asiyekuwa nacho anapambana kuishi, kwa sababu anakiona kile kitakachomfanya aendelee kuishi kiko kwa mwingine. Kwa hivyo utaona kwamba katika mambo yanayovunja amani katika jamii ni watu kutaka kupata kwa nguvu kutoka kwa wale waliokuwa nacho. Sasa jamii ya kibepari inamfanya aliyekuwa nacho aendelee kuwa nacho zaidi na kuendelea kumpunja yule ambaye hana. Kwa hivyo aliyekuwa nacho anaongezewa, asiyekuwa nacho anapokonywa na kile kichache kilichobaki. Hii inatengeneza mazingira ya amani. Sasa hali inakuwaje ikiwa ambaye hana hana na anapotaka kupigania kuchukua cha yule aliyokuwa nacho, sheria na taratibu zimewekwa, zinaitwa za usalama, hizo zinaitwa za amani na usalama, lakini zimewekwa ili kumzuia yeye asifate kile cha yule mwenye nacho. Lakini jina la sheria hizo ni sheria ambazo zinapigania kuwepo na amani na usalama katika jamii, lakini ukweli ni kwamba zinamlinda zaidi aliyekuwa nacho ili aendelee kuchukua kwa yule mnyonge, na mnyonge asitoke bila njia rasmi ambazo akitoa, akipewa lazima atanyonywa. Yaani tunazungumza leo hii, utazungumza tajiri wa kimataifa anatoa msaada, watu wakampigia makofi. Hakuna free lunch katika capitalist world. Ndio mnavyosema nyie katika taaluma yenu kwamba mnaposoma mnafundishwa katika historia kwamba hakuna mwaliko wa chakula cha mchana wa bure katika ulimwengu wa kibepari. Sasa utamuona ni tajiri mkubwa, sitaki kutaja majina, mmewasikia wengine karibuni hivi, atatoa vifaa kadhaa, atafanya hivi, atafanya vile, lakini anayewapa nkina nani? Utasema anawapa wanyonge wasiojiweza, lakini uhalisia ni kwamba anawapa wateja wake. Hiyo ndio lugha sahihi. Anawapa nani? Wateja wake. Kwa sababu kama wateja wataendelea kuwa ni wagonjwa, hawatoendelea kufanya biashara, hawatoendelea kununua vitu vyake, sio? Sasa ili waendelee kuwa na afya itakayowaruhusu wafanye biashara, waendelee kumpa, lazima ujali afya yako, lazima ujali afya yao, lazima uendelee kuwahudumia, lazima utoe kwa ajili yao. Mbali na kuwa mabepari wengi utoaji wao huwa ni utoaji ambao una malengo ya kusamehewa kodi fulani fulani na serikali zao, huwa si utoaji wa bure. Na hatutaki kukanusha kwamba kuna watoaji wa kweli, lakini tunataka kusema mazingira ya jumla huwa ni ya sampuli hiyo, kwamba wateja wako wawezeshe waendelee kukupa. Ukiwaacha katika hali ile, biashara yako yenyewe itakuwa haiendi kwa kasi ile. Kwa hivyo unapotoa hujatoa bure, umetoa kwa kutarajia kwamba kuna return utakayoipata, watakurefund wao. Sasa ni kweli kuna mambo yanayovunja amani, ile amani ambayo tunaweza kuisema kwa kuiona nje, kama vita, hofu, umaskini na njaa, vyote vinavunja amani. Lakini vyote hivi ni matawi ya mti mmoja unaovishikilia vyote hivi, nao ni kukosekana kwa uadilifu. Kwa hivyo dhana ya uadilifu hasa ndio inayohusika hapa, kwa sababu vita vingi duniani ni matokeo ya ukosefu wa uadilifu. Njaa duniani ni matokeo ya ukosefu wa uadilifu, kwamba binadamu hawana mgao mzuri wa rasilimali. Kuna kuhodhi kwa wachache kile ambacho kingefaa kifikie kwa wengi. Ukienda kusoma, na nyinyi wasomi wa vyuoni, ukienda kusoma masala ya food insecurity, wanazungumza kuhusu food security na food insecurity, usalama wa chakula. Ukienda kusoma masala haya katika mitandao, utagundua kitu kikubwa wanachokijadili ni nini? Wanajadili kuzidi kwa idadi ya watu duniani na uchache wa uzalishaji wa chakula. Ndio kikubwa kinachojadiliwa. Na wakienda na safari hiyo hutufikisha mahala mpaka wakatueleza umuhimu wa mpango wa uzazi. Kwa hivyo wanasema Wana takwimu, wataalamu wa mambo ya takwimu, kwamba mpaka 2050 walimwengu hapa duniani watakuwa ni kiasi bilioni 9. Sasa hivi ni almost bilioni 7. Wanazungumza kwamba idadi hii ni kubwa sana ukilinganisha na uzalishaji wa nini? Wa chakula. Maana yake ni nini sasa? Watu wasizae sana, sio? Hauwezi ukafungua redio yako asubuhi mpaka jioni usione kampeni za uzazi wa mpango. Kamwe. Na wenzetu kama madaktari pale ndio wanaweza kukupa falsafa zote za kwamba kwa nini hivyo. Sijaelewa exactly ukweli wa sayansi inayozungumziwa ya watu kama mama zetu ambao walizaa watoto mpaka 12 mpaka 14 na Mungu akawapa umri zaidi kuliko wakina mama wa sasa hivi. Sasa hivi katika ulimwengu wetu huu kwamba kila kitu ni biashara, tizama wakina mama, mabinti wadogo ambao wamekwenda kuzaa, namna wanavyopasuliwa matumbo yao. Upasuaji kwa daktari, kupasua ni kitu chepesi sana, na kwa sababu pengine kuna maslahi katika upasuaji, wallahu alalim. Lakini mwanamke kupasuliwa leo hii kisha akaambiwa ukishapasuliwa sasa wewe huwezi ukazaa sana na hutakiwi uzae kwa mfululizo. Sijajua agenda iliyokuwa nyuma ya hayo, sijui. Lakini kwa ujumla tukirudi nyuma tunatizama mama zetu, namna walivyoishi, namna walivyozaa, na kadri ambavyo Mungu aliwapa afya na wakaweza kuishi umri mrefu. Kwa hiyo la msingi sio vita, la msingi sio njaa wala umaskini, wala sio suala la hofu tu hofu, ni kukosekana kwa nini? Uadilifu. Tumewahi kuzungumza na kutoa takwimu za israfu inayofanyika duniani. Utazungumza nini kuhusu suala la kwamba eti uzalishaji hautoshi? Hapana. Kuna ufujaji wa rasilimali wa asilimia kubwa sana. Lakini wakati huo huo kuna ulimbikizaji. Kama ulimwengu unazalisha vitu vya kuvunja jamii zaidi kuliko kujenga. Uzalishaji katika mambo ya silaha ni mkubwa sana. Kwa nini uwekezaji katika masala ya kilimo na kuzalisha vyakula usiwe angalau 50% ya ule uzalishaji wa silaha duniani? Kwa hivyo msitafute mchawi kwa lugha ya vijana sasa hivi. Ukweli ni kwamba hakuna uadilifu katika kugawana rasilimali za dunia hii. Hilo ndo tatizo la msingi. Na lau kama pakipatikana uadilifu, basi hapata kuwa na tatizo. Amani ni muhimu. Ni kweli njaa inasababisha kutokuwepo na amani, hofu inasababisha kutokuwepo kwa amani, lakini ni vitu gani vinavyosababisha kuwepo na umaskini na njaa na hofu na vita? Vita vyote vihisabu duniani ni dhulma. Kama nchi moja inaweza kuamua kwenda katika nchi nyingine na kumuondosha rais, mara nyingine kachaguliwa hata kwa hiyo demokrasia inayopiganiwa, pakaibuka vita kwa silaha mlizozibuni nyie, hivi vita ni vya dhulma tu. Kwa hivyo unaona kwamba tumewekeza katika maeneo ambayo hayahusu sana uhai wa binadamu na maisha yake, na amani inakosekana kwa sababu hiyo, kwa sababu ya kunyang'anyana hizo rasilimali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema kwa kukiri hilo, tunaona katika aya nyingi za Qur'ani, Ibrahimu aliomba Rabbi ij'al hadha baladan aminan. Aya nyingine Rabbi ij'al hadha albalada aminan, ifanye nchi hii ni ya amani. Warzuq ahlahu min athamarati, Rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min athamarati, kwamba amani ni muhimu, fanya mji huu, nchi hii. Tunaona Mungu anaapa wa hadha albalad alamin, anaapa kwa mji wa amani, mji ambao una amani ndani yake. Na tumezungumza mara nyingi kwamba hata tunapokwenda hija tunakwenda kutekeleza moja katika falsafa zake, ile amani. Si amani ya binadamu tu, amani hata ya mdudu na mnyama, kujifunza amani hata ya mimea, kwamba hufai kukatakata mimea, utapigwa faini. Hufai kufanya kukuua hata mdudu, utapigwa faini. Kwamba pale ni mahali pa amani, upractice amani ya hivi viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hatutaki kuingia katika maeneo ambayo tukiingia tutachukua muda mrefu sana, lakini nidokeze tena kidogo. Kilimo kimevamiwa duniani. Yaani kilimo ni sekta muhimu sana kwa maisha ya watu, lakini Sisi sasa hivi tumetawaliwa katika kilimo chetu, si katika mbegu, si katika miche, si katika madawa. Ndio leo utaambiwa kwamba lao tusipozalisha hivi hakitotosha. Yani lazima tuwe tuna kuku ambao asili yake ni maabara. Hawa tukimaliza darasa daktari anaweza kusaidia kwamba wana athari gani hao. Lakini yule mtu wa kawaida ambaye yeye alikuwa akila kuku labda kwa mwezi mara mbili mara tatu, na akiona raha siku amekula kuku. Anao kuku wengi pale nyumbani, hata maskini anao kuku. Kuku ambao wanaweza kusurvive kwa muda mrefu, wanajitegemea. Leo tumekuwa watumwa wa mifugo, watumwa wa mimea. Manake namna unavyoihudumia huna muda hata wa kumhudumia binadamu, hasa familia yako na watoto wako. Sasa kadri ile tumepoteza sisi ile mimea yetu ya asili. Ile zamani kwamba pakipikwa, hasa watu wa huku kaskazini wanasema ni mpunga au mchele wa magugu, ukipikwa basi hata jirani anajua pamepikwa wali. Sasa hivi la, hakuna anayetaka, kwa sababu ukiupanda utachukua muda mrefu na utazaa kidogo. Sasa unaletewa ambao unaambiwa kwa kipindi kifupi sana na mazao yatakuwa mengi, ni dengu, ni mahindi na vingine. Lakini tumesahau kwamba kwa kupokea yale tumetiwa katika utumwa. Utumwa ambao sasa wewe unalazimika dawa, lazima ununue dawa zao, lazima uende mbio kununua madawa, mbali na athari za kiafya ambazo unazipata katika vitu vile. Kwa hiyo tumekuwa sasa ni watumwa wa kilimo, kilimo chetu sisi. Kwanza hakuna anayetaka. Ukiweka bustani yako nyumbani, unataka uweke kaembe kadogo kanakozaa kwa namna ambayo mashallah, kama ni harufu wamekutilia harufu, kama ni ladha wamekutilia zaidi ya lile. Sasa utangojeaje lile embe la msimu tu? Sasa haya mambo kwa dhahiri yake ni mazuri, lakini batini yake yana utumwa ndani yake. Kuna utumwa ambao sisi sasa kibla chetu kimekuwa ni mahali pengine, kuanzia madawa na vitu vingine vyote. Sasa watabaki watu kama baadhi ya makampuni yetu sasa yanahusiana na kilimo hicho, yataanza kuhifadhi hifadhi zile mbegu za zamani, zinabaki kama maonesho tu, kama maonesho tu, lakini hakuna mkulima anayetaka. Nenda katika korosho, nenda katika mazao mengine mengi, hata minazi sasa hivi itafikia mahala pale kile tunachokisema kwamba kilikuwa ni dawa zamani, ukitumia katika mmea fulani kitu fulani ni dawa, itakuwa tena si dawa. Hata nyanya ambazo tunazitumia za kupuliziwa madawa, wakina mama waoshe vizuri sana kabla hazijatumika, kwa sababu kustawi kwake lazima zipuliziwe kemikali nyingi, ili kwa sababu ni dhaifu kiasi kwamba zinaweza kuvamiwa na vijidudu vyovyote vile zikaathiriwa. Sasa leo hii sisi ukikaa siku mbili tatu lazima ule kuku. Sababu utamaduni huo, lazima ule kuku. Mbona haikuwa hivyo? Hivi binadamu katika afya yake anahitajia kila baada ya siku mbili ale kuku. Kwa sababu kuku mmoja ukimnunua ni sawa sawa na kilo pia ya ng'ombe, sio? Sasa ufanye nini? Sisi wa Tanzania ndio tumebaki bado tuna ng'ombe wale wa asili katika bucha zetu. Wengine huwezi ukapata hata ng'ombe wa asili kwenye bucha. Ni wengine kabisa. Na huko ndiko ambako tunaelekea leo hii. Kwa binadamu ameelekea kuwa dhaifu sana, anakosa kinga za kutosha katika mwili wake kwa sababu ya kutokula vitu asilia ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia. Ili mradi ni kwamba ndani yake kuna utumwa katika hilo, na ukombozi ni kujivunia cha kwako, hasa kile ambacho kitakupa afya zaidi na kufanya afya yako iwe ni endelevu kuliko hivyo sasa hivi. Sasa kwa nini wanafanya hivi? Tarejea nyuma kule katika ile nadharia ya Central Peripheral Theory, manake nadhariyatu al-atraf wal markaz. Lazima kila kitu kiwe kina kibla chake, kina senta yake. Hata kilimo kinaamuliwa kuanzia mazao, bei zake, viwango vyake, vyote vinaamuliwa na watu maalum. Sasa kama kemikali ni nyingi katika vitunguu watavikataa kwa sababu wanajua madhara yake, lakini sisi waliotuletea tutaendelea kutumia tu, tutaendelea kutumia vile vile ilivyokuwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema salamun qawlan min rabbir rahim, salama atakayesema ni Mwenyezi Mungu, na anathibitisha hilo kwa kusema Ni kauli inayosemwa kutoka kwa Mola mlezi mwenye kurehemu. Haya maneno pia na maana nyingi. Neno la Rabb lingeweza kutumika neno jingine, Allah, Al-Ilahu, Ar-Raufu, neno lingine lolote lingeweza kutumika. Lakini Rabb ni kwa sababu hata pale peponi, pale ambapo inshallah waumini tutakuwa pale, panahitaji malezi ya Mwenyezi Mungu. Na haya ya kupewa mahitajio ya kimwili na ya kiroho ni yanahusu ar-rububiyya. Yanahusu nini? Ulezi. Kwamba Mungu hajampatia mja peponi mahitajio ya kimwili tu, amempa mahitajio vile vile ya kiroho. Ni malezi haya. Salamun qawlan min rabbim arrahim, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu huyu. Na katika mafunzo tunayoyapata sisi ni kwamba binadamu madhal haja yake kubwa ni mahitajio ya kimwili na ya kiroho. Tusitosheke kulea watoto wetu kwa mahitajio ya upande mmoja tu. Mara nyingi mimi hupenda kusema kufuga watoto, kwa sababu tunapowapa mahitajio ya kimwili tu tunawafuga. Mifugo haihitaji mahitajio ya kiroho. Allahumma illa yule mnyama unayemfuga nyumbani unahitajia salama na amani fulani, kuna haja ya kiroho unahitajia itoke kwake. Ni mbwa, unatengeneza mapenzi na yeye akupende, uwe unamwamrisha, anakusikiliza, anafanya vile, akujengee amani kwenye nyumba yako, pale utataka kulijenga hilo kwake. Lakini katika hali ya kawaida, mtoto ambaye hana amani ndani ya nyumba anakosa vitu vingi sana. Mke ambaye hana amani, mletee kila utakachokileta. Jaza friji, jaza store, mpe mahitaji ya kimwili yote, lakini hana amani, hana ule utulivu kutokana na wewe. Ukibisha hodi anakosa amani kabisa. Huyu hawezi kuwa ni mke sawa sawa. Na mara nyingi tunasema ni rahisi ukamkosa, kwa sababu akipata amani mahali pengine anachukuliwa, kwa sababu ni mahitajio haya. Kwa nini mtoto anapozungumza umwambie wewe huwezi kuzungumza mbele ya watu wazima, na wewe unasema nini, na wewe nyamaza? Akishakosa amani ya kusema. Nimewahi kusema siku moja katika mazungumzo yetu, katika miji ya pwani, nimegundua mimi mtoto wa pwani ana confidence zaidi kuliko mtoto wa bara. Mtoto wa pwani anaweza kuzungumza na mtu mzima kama rafiki kuliko mtoto wa bara. Yaani bado ustaarabu haujakita zaidi kiasi cha kwamba aseme. Mtu mzima unazungumza naye mnaweza mkabishana, si kwa ubaya, lakini fursa ya kubishana ipo. Sio kumwambia wewe na wewe unasema nini, nyamaza. Watu wazima wakizungumza nyamaza, huna adabu. Sasa akikuwa yule, akishakuwa sasa ni mtu mzima, ndio anaanza kugundua makosa ya baba. Sasa anaanza kukutathmini. Muache mapema aweze kusema, awe rafiki. Sasa katika mambo mathalan ya public speech, watu wengi hawezi kuzungumza mbele ya watu. Ukitaka kujua kwa nini hawezi, sio kwa sababu ya kosa la leo, ni kosa la jana na juzi hilo. Kwamba tangu mwanzo katika kile kinachoitwa primary socialization. Yani primary socialization ni familia. Ile socialization yako na mtoto yukoje pale nyumbani? Je, ulikuwa unamwachia anasema? Alafu kuna wakati anasema kweli, naambia ni kweli, lakini hapa si sawa, hapa ni kweli. Ana develop ile confidence. Sasa kama hukumjenga kule, kwa nini ukimwambia simama mbele ya watu asitokwe na jasho? Lakini utaona kuna mtoto anaweza kusimama akasema akazungumza. Sasa socialization ya pili ambayo ni muhimu kule madrasa, tunawatengeneza vipi sisi? Haya maonesho si mchezo, maonesho ya watoto ukaona ni vitu vidogo vidogo. La, acha mtoto asimame mbele ya watu aseme qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atafsiri hadithi ya nini. Unamfunza kusimama mbele ya watu na kutangaza dini, hata kama kuna makosa haya na yale na, lakini ni jambo muhimu kwa sababu secondary socialization ni kutoka nyumbani kwenda madrasa, kwenda msikitini, kwenda shule, kwenda wapi. Katika jamii ya nje ya nyumba tuna develop vipi confidence ya mtoto? Kwa hivyo tunahitajia sisi kujengeana amani kuanzia majumbani. Mume ajenge amani kwa mke na mke ajenge amani kwa mume. Hata kama kuna makosa, Ndio yale tulisema ya jana, mtoto kuambiwa kwamba we kula tu umalize hapo, lakini kisha utaniambia ulikuwa wapi. Lakini kuna jingine kwa mke, sio kwa mtoto. Kwa mke, nikisoma katika mitandao yetu hii ni mambo mengine ni ya kuchekesha, lakini yanafunza kwamba ukitaka kujua mwanaume hawezi kulala siku tatu, we mwambie bwana, we maliza tu, we lala tu, ukiamka tu uniambie huyo Asha ni nani. Huyo bwana hatoamka. Sasa hatakuwa na amani. Haya, mwanamke dhaifu, lakini anaweza kumnyima mume amani. Kuna sehemu Mungu kawapa nguvu hawa. Usione udhaifu wao ndio nguvu yao. Anakufikisha mahala na wewe unakosa amani. Ukifika nyumbani anafungua kurasa, anaanza kukuhoji. Sasa kila mmoja awe ni wakala wa kutengeneza amani kwa mwenzake, kuanzia nyumbani, kwa mke, kwa mume kama wewe ni mke, kwa familia, watoto, kwa kila mtu. Amani ijengwe kwa sababu ni mahitajio ya msingi sana. Kwa nini walimu wakubwa wa mabinti zetu ni watu wa rika zao? Kwa sababu hana amani kujieleza mbele ya mzazi, hasa hata kama ni mzazi wa jinsia yake. We mtoto umeanza kuharibika wewe. We mtoto mambo yako hayo mambo makubwa hayo unaingilia wewe. We mtoto, we mtoto. Sasa akishaona anakemewa vile hataki. Kwamba wewe una maswali kama we mtoto wewe, we mtoto wewe. Kisha anakwenda anamwambia baba yake kwamba huyu binti sasa anaanza kuharibika huyu. Mambo anaanza kuuliza na kuhoja haya. Sasa lakini mfungulie yeye azungumze, alafu mrekebishe. Kwa hivyo utaona kwamba hili suala la amani ni muhimu sana. Hata kama ni kiongozi wewe. Kiongozi ni manager kwenye kampuni, ni mkurugenzi, ni nani, jenga amani kwa wale watu. Wafanye kwa uhuru wao kila wanachokifanya, pale watafanya jambo lile kwa ufanisi zaidi. Ndio tabia ya binadamu. Yaani kuna mimi mara nyingi husema kwamba si kwa kujifaharisha, moja katika fakhri zetu sisi kama ABC chuoni, hakuna kufuatilia mwalimu kwamba kwa nini hujaingia darasani. Mwalimu akihisi kwamba anafanya kwa sababu analipwa, hawezi kuwajibika. Lakini akifanya kwamba kitu ni chake na anakifanya kwa utashi wake, hakuna wakati mtu ameambiwa kwamba wewe bwana hukuingia darasani, kwa hivyo tunakuadhibu adhabu hii. Japo watu wanazungumza mambo haya, tumeona uwajibikaji wa juu kuliko taasisi nyingine tukijaribu kukompea. Huu ni ukweli yani, na wala si fakhra. Mtume pia akizungumza akisema nasema hivyo la fakhra. Kwa hivyo mwalimu anatakiwa ajue wajibu wake, inamjengea amani zaidi. La ukimtaka aingie tu darasani ataingia tu, atangojea tu kengele ikigongwa atoke, sio? Na anajua atafanya nini yeye mwenyewe kule ndani, sio? Na utaona matokeo yake katika mitihani. Lakini anapoaminiwa na yeye hujiamini zaidi na akalifanya jambo kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo hii ni haja muhimu. Mungu anaposema salamun qaulan min rabbin, malezi hayo min ar-rububiyya, arrahim, mwenye huruma, hurma, upole na ile rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasaidia sana katika mja kuhisi ile amani. Kuna umuhimu sana katika hilo. Jua kama wewe ni katili tu, huna huruma, mtoto hawezi kuhisi amani. Hawezi kuhisi amani. Lakini akigundua kwamba pia na huruma unayo, ile sympathy ipo, mtoto anaweza kujenga hoja, anaweza kuwa na matumaini kwamba pengine nikimueleza mzazi hizi anaweza kunielewa. Kwa hivyo ni muhimu sana tuwe na mazingira hayo katika maisha yetu. Mungu anaendelea akisema wamtazu liyawma ayyuhal mujrimun. Sasa kuna waovu, hawa ni wema, washaingia peponi, sio? Na tumeona walichokipata. Vipi wale waovu? Mungu anasema wamtazu liyawma ayyuhal mujrimun, enyi waovu jitengeni leo. Hapa wamtazu kwa maana ya kujitenga, kuwepo na kitu kinachopambanua baina ya wema na waovu. Baadhi wamesema kwamba makusudiwa ni al-yawm, sio siku ya kiyama, kwamba Mwenyezi Mungu anataka kupambanua, na aya nyingi za Qur'an zinasema tutawatieni katika mitihani mpaka tupambanue. Al-khabitha min at-tayyib, mwema na muovu, mitihani inapambanua, sio? Unatokea mitihani inampambanua nani mu'min sawa sawa, nani ambaye si mu'min. Inda al-ibtila'i yukramu al-mar'u au Yuhan. Wakati ule tutajua mu'min wa kweli na mtu asiyekuwa mu'min. Na hata Waislamu walipokuwa wameishia katika sulhul Hudaybiyah njiani, hawakuingia Makka, Mwenyezi Mungu alifafanua kwamba katika hikma za kuzuia Waislamu wasiingie Makka katika sulhul Hudaybiyah ilikuwa ni kwamba hawajaweza kupambanua kule Makka waumini na wasiokuwa waumini. Yani kuna waumini waliokuwa Makka ambao wao hawawajui, na lau wangeingia kwa hali ile ile pengine wangewaua, wangewadhuru bila kuwajua. Na aya za Qur'ani zinasema wazi, labda kwa mfano tu aya inasema walaula rijalun mu'minuna wa nisaa'un mu'minat lam ta'lamuhum an tata'uhum, mpaka mwisho wa aya, kwamba lau kama si kuna watu waumini waliokuwa Maka na nyinyi mnataka kuingia Maka na pengine pakatokea mapambano na mnaweza mkawadhuru, mnaweza mkawapiga vita, Mungu angekuachieni mkaingia. Katika hikma ilikuwa ni hiyo. Kwa hiyo hapa duniani kuna mambo anayoyafanya Mwenyezi Mungu ili yaweze kupambanua baina ya mu'min na asiyekuwa mu'min. Lakini dhahiri ya aya kwa hakika, kama anavyosema Sheikh Makarim Shirazi, dhahiri ya aya inazungumza kuhusu kuwapambanua waumini na waovu siku ya Kiyama. Wamtazu al-yawma ayyuhal mujrimun, enyi waovu jipambanueni, jitengeni, leo nyie mna makazi yenu tofauti. Kana kwamba anawaambia msisogee kwa hawa waja wema huku, nyie hapana, huku hapawahusuni nyie. Kisha Mungu anasema alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytana, mimi sikuagana na nyie kwamba msimwabudu shaytani. Hapana ahadi baina ya mimi na nyie. Na neno bani Adam limetumika kwa maana maalumu, kwa sababu Mwenyezi Mungu angeweza kusema je, sijaagana nanyi enyi al-insan, an-nasu, au maneno mengine yanayofanana na maneno hayo. Lakini bani Adam yanaturejesha kule kwa nani? Baba yetu. Kwa hivyo yanatupa taswira ya malumbano yaliyotokea baina ya baba yetu na Ibilisi. Kwa hiyo tunapata harufu fulani ya kurejeshwa kwa nani? Kwa Adam, sisi banu Adam, kwamba ile kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaaridhi katika Qur'ani masimulizi ya mapambano baina ya Ibilisi na baba yetu. Sisi tunafahamu na kitu gani kilichotokea. Ikawa kwamba baba yetu katiwa katika mitihani, akatolewa katika pepo. Na pepo mara nyingi tunazungumza kwamba kazi kubwa ya sheitani, Iblisi na kizazi chake ni kumtoa mtu katika pepo. Lakini maana ya pepo ni nini? Ni kumtoa mtu katika starehe. Yani maisha ya duniani ni starehe kwa muumini, lakini anayefanya sio starehe nani? Sheitani. Kwa hiyo lau kama sheitani hakuna, tungeishi kwa starehe hapa duniani, ingekuwa kama pepo. Kama ambavyo sheitani Ibilisi ameweza kumtoa baba yetu Adam na mama yetu Hawa katika pepo, katika bustani, katika starehe, ndiyo kazi anayoifanya duniani ya kututoa sisi katika maisha mazuri. Kazi hiyo hiyo. Kwa hivyo kuna pepo ya dunia ambayo kila siku sheitani anahakikisha anatutoa sisi. Hiyo ndio janna yenyewe. Kwa hiyo jannatu dunia ni maisha mazuri ya duniani. Fata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, maagizo ya Mwenyezi Mungu, utaishi katika janna ambayo Ibilisi na dhuria yake hawezi kukutoa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema alam ahad ilaikum, je, sikuagana nanyi ya bani Adama, enyi wana wa Adam, alla ta'budu shaitan, kwamba msimwabudu shaitan, innahu lakum aduwwun mubin, na kwamba shaitani kwenu ni adui wa wazi. Sema hii ni moja katika rehema za Mwenyezi Mungu kuwa anatutanabahisha juu ya adui yetu kabla hatujaingia katika vita. Yani Mungu akakutajia adui yako ni nani, akakufundisha mbinu zake ni zipi, na kisha akakupa mbinu za kupambana naye. Adui unamjua, anatumia njia gani, amekuelimisha. Njia gani za kupambana naye pia amekuelimisha, akakwambia qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq. Yote haya ni kukuelimisha namna ya kupambana naye. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Haya yote ni mbinu za kupambana naye, lakini bado unashindwa vita. Kwa sababu moja katika Njia na sababu za ushindi ni kumjua adui yako. Ukishamwainisha ni huyu. Pili, ana silaha gani? Ana mbinu gani? Tatu, upigane naye vipi? Sasa ikiwa ushapewa vyote hivyo na ukashindwa, inakuwaje? Innahu lakum aduwwun mubin. Anafanyaje? Tumeelezwa katika hadithi na aya nyingi za Qur'an. Yuwaswisu fi suduri nnasi. Lakini pia anatengeneza makundi katika binadamu, wale minal jinnati wannasi, wanaweza kushawishi mtu kwa namna moja au nyingine akaangukia katika. Kisha akatuambia qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, kwamba wewe ufanyeje uitakase nafsi, kakupa mbinu zote, lakini unashindwa bado. Wakulaumiwa ni nani? Shetani mwenyewe anasema la talumuni walumu anfusakum. Kwa hivyo sisi hatupaswi sasa ila kujilaumu sisi, kwa sababu tumekabidhiwa silaha zote. Alam ahadi ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Lakini ta'budu shaytana, hivi tunapomwabudu sheitani sisi maana yake tunakwenda kuswali kwa ajili ya sheitani, tunatoa zaka kwa ajili ya sheitani, tunahiji kwa ajili ya sheitani, tunafunga Ramadhani kwa ajili ya sheitani. Hayo ndio makusudiwa? Hayo sio makusudiwa hayo. Na hii ina maana kwamba ibada ni zaidi ya swala, ni zaidi ya hija, ni zaidi ya zaka, ni zaidi ya saum, ni zaidi ya hivi vyote. Kwa sababu hakuna anayesema kwamba ibadatu shaitan maana yake kumswalia yeye, kumtolea zaka, kutoa zaka kwa ajili yake, kuchinja kwa ajili, hakuna anayesema hivyo. Kwa hivyo kuna maana pana zaidi ya hivi. Kwa mujibu wa Qur'ani, kila ambapo na ambavyo taban utakavyo na utakapofanya taa kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na akakupeleka kinyume na mafunzo ya Mwenyezi Mungu, umemwabudu. Neno ibada katika Qur'ani limethibiti kwa maana ya taa vile vile, na hii ni katika maeneo ambayo ibada kwa maana ya taa, kumsikiliza sheitani, kufuata khutuwati ash-shaytan, hiyo ni ibada. Kwa hivyo Qur'ani imeita kule kuitikia mwito wa sheitani, kumsikiliza sheitani, kumfuata sheitani kumeitwa ni ibada. Naam, ni ibada. Na katika hili utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika tahadhari nyingi alizozitoa, mfano wake katika Qur'ani, ya bani Adama, enyi wana wa Adam, la yaftinannakum ash-shaytanu, asikufitinini sheitani. Fitna, fitna kwa maana kwamba kuna haki alafu mtu anatia ukungu katika ile haki. Ukiitizama ile haki unaiona kama vile sio. Fitna hiyo, eh? Fitna ni pale ambapo yanaingia mambo katika jamii. Fitna ni mtihani. Lakini mtihani kwa nini umeitwa fitna? Kwa sababu fitna inapoingia mahala hufanya yale yaliyokuwa halisi na yasiyokuwa halisi yasiweze kupambanuliwa kwa urahisi. Kaingizwa hili likaingizwa hili, mpaka mtu akitizama hivi anaona mbona naona hili ni sawa, mbona naona ni sawa. Fitna ishaingia. Sasa asikufitinini sheitani akakufikisheni mahala mkiitizama haki mnaiona kama ni batil na batil mnaiona kama ni haki, hamuoni ile njia ikiwa bila dhabadia, bila ukungu. Hii ni tahadhari ya Mwenyezi Mungu tena kwa taakid. Kama akhraja abawaykum min aljanna, kama alivyowatoeni wazazi wenu wawili, taghliban abawaykum, baba yenu na mama yenu, kama alivyowatoeni wale baba zenu na mama yenu Adam na Hawa peponi. Kwa hiyo ilikuwa ni fitna, eh? Ni fitna. Amewaambia kwamba Bwana Mungu hajakukatazeni kula katika mti huu ila kwa kuwa mkila tu mtaishi milele. Haya, nani asitaka kuishi milele? Pepo ndio hii, starehe zote ziko hapa. Kwa hivyo akatuvua nguo sheitani, akatuacha tuko uchi kama ambavyo tunaendelea kuwa uchi, hatuna sitara ya kibinadamu. Sasa Mungu ametoa tahadhari hiyo. Kama mna darsa na tajriba, experience mmeshaipata kwa baba yenu na mama yenu, na imesimuliwa sana, basi na nyie kuweni na tahadhari na huyu adui yenu. Yanzi'u minhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima, anawavua fi'lu mudhari na ataendelea kutuvua nguo. Ndio tabia yake. Sheitani atatuvua nguo, tutakosa utu, tutakosa ubinadamu. Nguo ndio sifa maalumu ya binadamu.
Kwa nini binadamu avae nguo? Kwa sababu ana sitara, kwa sababu ana utu. Mnyama hahitaji kusitiri maungo yake. Kuna haja ya kusitiri maungo yake, sio? Kwa nini binadamu usitiri? Sasa as if kwamba unapokuwa umefanya mambo ambayo sio ya kibinadamu, umefanya ya kinyama. Na unapofanya ya kinyama maana yake umevua nguo. Tabia ya sheitani kila siku ni kutuvua nguo. Sisi tunatembea uchi. Kila siku tunatembea uchi, tunafanana na wanyama. Na ndio yale maneno tunasema kila mara kwamba anazini mtu mpaka akitembea japo amevaa nguo yuko uchi. Kwa sababu nani asiyejua maungo yako? Yaani usiyeona haya kuvua nguo zako mbele ya yoyote yule. Ni mtaa ule ushatembea na wanawake 10, 20. Haya, wewe umevaa nguo ukitembea? Maungo yako wewe tena ni siri? Sio siri tena. Kwa hivyo wewe uko uchi, unatembea uchi. Kwa hivyo kazi ya shetani ataendelea kutuvua nguo na kutuvua nguo, na utu na ubinadamu alotuumbia Mwenyezi Mungu ni sitara, ni utu, ni kuogopa izara na fedheha. Binadamu akifikia mahala izara, fedheha kwake ni kitu cha kawaida, basi pale amekosa ubinadamu wa asli, pale anamfuata na kumwandama shetani. Alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan, ibada kwa maana hiyo, innahu lakum aduwwun mubin. Katika aya nyingine Mungu anasema wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Zen. Walipokwenda Musa na Harun kwa Firaun, wakafanya walichokifanya kuwakomboa Bani Israili. Katika aya hii taban, katika ibara tunataka kuweka kituo kidogo. Musa na Harun walitoka katika jamii ya wanyonge. Wanyonge wenyewe ni nani? Banu Israil, Banu Yaqub. Alafu Firauni na watu wake walikuwa ndio watu wazito, ndio wenyewe wenye mji, ndio wenyewe wenye nchi, ndio wenyewe watawala. Hawa wanyonge kina Musa na watu wake Banu Israil, kwa lafdhi hii ya Qur'ani walikuwa wakiwaabudu wale, wakiwasikiliza na kuwatii. Ilikuwa ndo kama kibla chao. Umeelewana? Yaani ukifikia mahala kwamba kila mmoja anataka afanane na watu fulani, umemfanya yule mtu kibla chako, sio? Waislamu leo hii wakiendelea kuamini kwamba kibla chetu ni Maka, kibla chetu ni Maka. Hapana. Waislamu wengi leo hii kibla chetu ni nchi za kimagharibi. Kwa sababu haikuwa kibla ni mahali pa kuelekea tu, ni kuelekea katika maisha yako yote, kwenye masdarul wahi wa ardhul alwahi. Kwa hivyo kibla si maana tu ya kuelekea tu unafanya sala. Kibla ni mahali ambapo wewe ndipo panapokuongoza katika maisha yako, ndiyo dira ya mtu. Sasa kibla cha Waislamu leo hii la ni mashariki, ni magharibi, la ni nchi za kimagharibi, sio? Ndipo ambapo tunachukua kila kitu pale. Tunapokuwa katika jamii, kuna watu wanyonge, kuna watu wengine ni kibla, wamekuwa wale ni kibla kwa wengine. Upo katika jamii ya wanyonge na watu ambao ni watu wazito, unatamani wewe kufanana nao, unatamani kuwa kama wao, sio? Jana Waarabu walipokuja katika pwani ya Afrika Mashariki, kwa nini ikaitwa ustaarabu? Ni yale mambo ya kiutu yale ambayo unasema ustaarabu, kwa sababu watu walitaka kufanana na Mwarabu. Na Mwarabu hakuwa na heshima eti kwa sababu ni Mwarabu. Hapana. Mwarabu alikuwa na heshima kwa sababu alivaa vazi la Uislamu. Wa ila tunajua Mwarabu aliishi vipi kabla ya Uislamu. Sasa kwa nini Waswahili vile vile wakabeba ustaarabu? Walibeba ustaarabu kwa sababu waliona cha kufaa kuigwa, waliwafanya kibla, waliwaelekea, walitaka wafanane nao. Hali ile ikawafanya wawe kama vile wanawaabudu na kuwasikiliza na kuwafuata ili waweze kupata yale yao. Sasa hili neno limetumika katika Qur'ani hasa kuhusu Musa na Harun. Ilipokuwa sasa Musa akashafikisha ujumbe wake na Harun, katika hoja walizozijenga Makibti, watu wa Firauni na utawala wake, walisema anu'minu libasharaini mithlina, vipi tuwakubali na kuwapokea na kuwaamini watu wawili, binadamu wawili kama sisi? Wanasema wana mawasiliano na Mungu. Wa qaumuhuma lana abidun, na watu wao ni wenye kutuabudu sisi.
Unaona jamii inavyogawanyika eh? Yaani wale watu wao Musa na Harun na Bani Israil, wao wanatuabudu sisi. Makusudio ya kuabudu nini? Ni kwamba ni wenye kututii, wenye kutusikiliza, na sisi ni kibla chao. Kila mmoja, pengine kuna mtu alikuwa pale akioa Mkipti, basi anasherehekewa kwamba kaoa mwanamke, mashaallah, Mkipti bwana, eh? Mkipti bwana, sio? Na Mtume amesema kwamba katika sababu za kuoa mtu anaangalia anaenda kuoa wapi, sio? Katika kila ni kwamba hadithi ile haikuwa na maana ya kwamba Mtume anaweka kanuni kwamba mkitaka kuoa muoe vile vile wenye jina muoe. La, alikuwa anataka kwamba tunkahul mar'a li arba'i, yani mwanamke kawaida binadamu wanapotaka kuoa, wengine wanatizama kwamba anamuoa kutoka wapi huyu. Sasa Makipti walikuwa wanatizama kwamba ni watu wa jamii, pengine mtu akanyimwa posa yake isipokelewe kwa sababu yeye si Mkipti, pengine kwa sababu tunayaona kwetu. Umekaa pale katika mji wenu unasema Mhabeshi bwana, Mhabeshi bwana. Sasa nawe unataka kwenda kuposa pale, ah, nani yule? Ah, huyu nani anaweza Mpare bwana, eh? Mpare tumpe mke, eh? Mrangi tumpe mke sisi, eh? Mrangi vipi namna hiyo, unaona? Kwa hiyo haya mambo yapo. Sasa wewe ukikaa mpaka ukahisi ni mnyonge, alafu yule ametukuka, utakuwa unamwabudu. Sasa ukakosea ukaingia kule, watakutia adabu. Adabu yenyewe mkutiwa gharama mpaka uchoke mwenyewe, imma ukubali kutoa hizo gharama au usalimu amri kwamba mimi huko hapa nihusu kweli, nilikuja tu kwa kierere. Sasa haya ni mambo yapo, haya yapo katika jamii, na sisi tuna haja sana ya kuzungumza kuhusu Mswahili sasa, na hilo nadhani itakuwa darasa letu la kesho, kwa sababu katika mambo mimi ninayoyaamini, mimi sioni haya kujifaharisha na Uswahili, lakini Uswahili wa jana ni Uswahili ulikuwa na Uislamu zaidi kuliko Uswahili wa leo. Uswahili wa leo umekosa Uislamu kwa kiasi kikubwa kuliko Uswahili wa jana. Jana ambapo mtu alikuwa anaona fakhri, leo hii mtu anaona unyonge. Ukishaitwa Mswahili ni tusi, na Uswahilini ni mahali pa watu wanyonge, watu duni kule Uswahilini. Lakini mahala ambapo watu walikuwa wakijifaharisha jana, na mtu anaona kwamba anafaa afanane na hao, na mtu ambaye alikuwa hayuko huko anataka na yeye aingie. Kwa nini leo hii watu hata aliyekuwepo hataki kuwepo? Kwamba ukishapata chochote kidogo ukapendeza pendeza ukatofautiana na wenzako, unasema usiniletee mambo ya Kiswahili. Na wewe mwenyewe ni Mswahili. Wewe mwenyewe ni Mswahili. Kwamba sasa umevuka daraja, hutaki tena ile hali ya wale. Ishu sio kukanusha Uswahili. Ishu ni kurejesha hadhi ya Mswahili. Ukiendelea kukanusha, na wewe mwenyewe Mswahili. Na ndio maana tunahitajia kujua concept ya Mswahili, kwamba Mswahili ni nani na asiyekuwa Mswahili ni nani, na kwamba kwa nini sasa ibada yetu na kweli nyumba zetu zimeingiliwa kwa watu ambao jana ukimuita mshenzi, leo ndo anayekumbatiwa anaabudiwa. Kwetu haijambo. Nenda wewe katika miji ambayo sasa ndio kitovu cha Uswahili, utaona mambo ya aibu sana. Haya tunayozungumza kwamba huyu nani anaposa kama nani, yamepitwa na wakati, kwa sababu mlikubali unyonge. Unyonge sasa sio kwamba tu umekufateni, nyie mnaufuata. Na wewe baba lazima unyamaze kimya. Atakuja mtu ambaye jana ukimhesabu ni mnyonge, wewe utaona fakhri kuja nyumbani kwako. Sasa akiingia pale ndio mtakula, ndio mtaishi. Sasa kuna kosa huku kwa huyu anaitwa Mswahili. Hilo kosa asitafute mchawi, ni yeye mwenyewe kurudisha hadhi yake ile. Na utaona hata misemo yenyewe ya Mswahili ilikuwa inahimiza mambo ya kumjengea heshima. Nas'alullah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad.